Mjadala mkubwa ambao uliweko kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na bwana mdogo Ibraah kutokea Konde Gang, Last Born wa Konde Gang. Kama tunavyoelewa kwamba weekend aliandika kupitia kurasa yake ya Instagram kwamba Konde anamtaka alipe bilioni 1 kama anataka kutoka ndani ya lebo hiyo ya Konde Gang, ambapo lebo hiyo inamilikiwa na CEO wake Bombo Kla Harmonize TZ. So baada ya kutoa taarifa hiyo Ibraah kupitia kwenye kurasa yake ya Instagram, wapo wasanii wengi ambao wamecomment, lakini pia wapo wadau wengi wa burudani pia wamecomment. Kila mtu ana comment, mwingine akiwa na comment hasi, mwingine akiwa na comment chanya. Sasa katika zile comment ambazo kwa sasa hivi zimekomentiwa kwenye page ya Ibraah ya Instagram, kuna baadhi ya comment kidogo Ibraah alikuwa anajibu kutokana na mtu ambavyo anavyo comment, Ibraah anajibu na vitu kama hivyo. Sasa kuna comment moja ya moja kati ya shabiki ambaye alicomment kutoka kwenye peji hiyo ya Ibraah, aliandika yafuatayo: kwa nini unataka kutoka, swali la muhimu. Yani shabiki alimuuliza hivyo Ibraah, kwa nini unataka kutoka, swali la muhimu hili. Ibraah akaja kumjibu, Konde ndio alinifukuza family. Nilijaribu pia kuongea na Chopa ambaye ni manager wake na ni kama mlezi wa Konde Gang, ila jibu lilikuwa sijamkosea chochote. Yani kwamba alijaribu kuongea na Chopa ambaye ni manager wa Konde Gang na kusema kwamba Ibraah hajamkosea chochote kile Harmonize TZ. Sasa Ibraah hapo ndo jibu ambalo alojibu, yani kwamba anauliza kwamba why Konde amfukuze na hajamkosea chochote, au sio? Lakini ukipita kwenye comment nyingine hapa, kuna moja kati ya shabiki pia ambaye amecomment amesema, nimesoma comment zote za watu Ibraah, sisi mashabiki tunaokusikiliza na ni Konde, ukichomoka hapo hatukusikilizi tena. Yani kwamba hii comment nyingine inasema kwamba mashabiki wa Konde ambao wanamsikiliza Ibraah, akitoka tu Konde Gang basi hawamsikilizi tena. Ibraah yeye akaja kujibu akasema hivi, sikuwahi kuwaza kwenda sehemu yoyote family, naipenda sana Konde Gang, ila boss hataki kufanya kazi, alafu mimi pia nina family na haki ya kuishi kama binadamu. Yani kwamba bosi hataki Ibraah afanye kazi, it means kwamba anataka kurelax, na yeye Ibraah anataka kuachia project kila baada ya project, project after project. So tuweke mjadala huu mezani kidogo, tulijadili kwa pamoja wana burudani. Swali linaanzia hapa, tujiulize kitu kimoja. Kwenye hii comment ya kwanza kabisa, Ibraah anasema kwamba ameambiwa, yani Konde amemfukuza Ibraah. Sasa kama akamfukuza Ibraah, it means kwamba unavyotafsiri neno kufukuza, mtu akikufukuza yani kwamba hakutaki, na kama mtu hakutaki akikwambia toka, yani anakufungashia virago vyako, unaondoka mazima. Kama yeye kakufukuza, hawezi akakudai hela. Kama amekufukuza yeye, hawezi akakudai hela, au sio? Lakini hapa kuna kitu ambacho huenda kikawa kinaendelea behind kati ya hawa Ibraah pamoja na Konde Gang. It means kwamba angekuwa amefukuzwa Ibraah leo hii asingetoka hadharani na kusema kwamba anadaiwa bilioni 1 na Konde, kwa sababu mtu akikufukuza anakwambia toka, ukiambiwa utoke, yani unavyotafsiri unaambiwa toka, yani unatoka, unaondoka, muda huo huo unaondoka. It means kwamba hapa kuna kitu ambacho kipo behind kinachoendelea, lakini sisi wana burudani hatukijui, kati ya Konde Gang pamoja na Ibraah. Mimi nachoshauri kitu kimoja hivi kwa Ibraah pamoja na Konde Gang. Ibraah ni msanii mzuri, tunaelewa hilo. Konde Gang ni lebo ambayo imekuja kwa siku za hivi karibuni 2020 imeanza kumshusha Ibraah na vitu kama hivyo. So wanatakiwa wakae chini kwa pamoja wamalize hili swala lao. Kama kuna uwezekano wa kulipa basi Ibraah alipe, lakini kama mnataka kumwachia aende, aende. Nimeona posti ya Mwijaku kupitia kurasa yake ya Instagram, alisema kwamba haamini, atakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Konde amemfukuza Ibraah na kumtaka alipe bilioni 1. Na Mwijaku akamshauri Ibraah akasema kwamba akae na Konde Gang vizuri, mbona anaweza akaondoka bure tu pale Konde Gang. Sawa. Tukija tujiulize swali moja sisi kama wana burudani na vitu kama hivyo, lengo la kuanzisha lebo lilikuwa ni lipi? Mimi nachojua lengo la kuanzisha lebo kwa msanii ambaye anaanzisha lebo, lebo ni biashara. Yaani ile lebo ni chanzo cha mapato kwa msanii ambaye alianzisha. Tunashuhudia lebo ya Mavins ambavyo inavyomuingizia hela kina Don Jazzy pale nchini Nigeria. Achana na lebo hiyo, kina Cashman, moja kati ya lebo kubwa sana hapa duniani, namna ambavyo inavyoingiza hela, au sio? Lakini ukisema kwamba lebo ni biashara, unavyoanzisha lebo lazima uwe na mikakati kwenye hiyo biashara ambayo unayoianzisha, na ndio maana kuna lebo hapa nchini Tanzania imezipiku lebo zingine kutokana na mikakati yake ambayo iko pale kwenye ile lebo, na tunaisifia sana WCB.
Achana na lengo la kwanza la kusema kwamba lebo ni biashara. Lebo lengo lingine ni kukuza vipaji vya wasanii ambavyo kwa wengine watu hawavioni. Ndio tunazungumzia hivyo. Konde Gang imemkuza Ibraah. Bila Konde Gang tusingemjua Ibraah. Ibraah kakuziwa na Konde Gang, sawa, hilo ni tunampongeza Konde Gang na tunaipongeza Konde Gang. Tuje kwenye WCB. WCB imekuza vipaji vingi, imemkuza Zuchu. Bila ya WCB sisi tusingemjua Zuchu ambaye yuko sasa hivi hapa, na wasanii wengine wamekuzwa kupitia WCB, kina Lavalava ambao wamekuzwa kupitia WCB, kina Rayvanny, kina Harmonize wenyewe ambao wamekuzwa kupitia WCB. Kwa hiyo ni moja kati ya lengo kubwa kabisa la lebo ni kukuza wasanii. So tujiulize kwenye hili, Harmonize alianzisha lebo ya Konde Gang kwa ajili ya nini? Inawezekana alianzisha lebo ya Konde Gang kwa ajili ya kubattle na lebo ya WCB, na kitu ambacho hiki inawezekana ikawa kimemshinda na kimempiga pakubwa zaidi, kwa sababu anaanzisha lebo ya Konde Gang katoka WCB 2019 2020 anamsaini Ibraah TZ pale kama msanii wa kwanza. Then baada hapo tukaona wimbi la wasanii wengi linatua pale Konde Gang, kina Kili, kina Chidi, kina Angela, Country Wizzy ametua pale. Katua na wasanii takriban watano kwenye lebo moja ya Konde Gang, ambapo lebo hiyo ndio imeanzisha lebo bado mbichi, au sio? Inawezekana Harmonize alianzisha lebo kwa ajili ya kubattle na lebo ya WCB, jambo ambalo sio sahihi. Achukue hata mfano kwa kaka yake, role model wake ambaye alianza naye muziki, yani alimpush kwenye game lake la muziki. Nazungumzia Diamond Platnumz ambaye amempush kwa ukubwa zaidi ya Harmonize. Bila Diamond tusingemjua Harmonize. Angalia mfano kutoka kwa Diamond, namna ambavyo alivyoanzisha lebo ya WCB. Hakutaka kukurupuka kuwashusha wasanii wengi. Uwezo alikuwa nao na tunajua uwezo anao Diamond mpaka leo, lakini hawezi kukurupuka kuwashusha wasanii kama mvua. Na ndio maana hata ukiangalia sajili zake ambazo Diamond anazifanya za wasanii, huwa anasajili msanii mmoja anatulia, anasajili msanii mmoja anatulia. Yani sio mtu ambaye analeta wasanii kwa kukurupuka, yani kwamba kama container lile kule vyuoni wanaita container, kama sijui container la mwezi wa 10 hilo limeshuka hapo, bali mtu anaangalia nasajili msanii kwa wakati sahihi na huyu msanii ataleta nini kwenye lebo yangu. WCB imefunguliwa, msanii wa kwanza kutoa pale ni Harmonize, lakini angalia distance ilivyokuwa kati ya kashuka Harmonize 2015, angalia distance sasa pale wakaja kina Rayvanny, wakaja kina Rich Mavoko, kina Lavalava, kina Mbosso, wakaja Zuchu, mpaka sasa hivi amekuja D-Voice 2023. Angalia distance ambayo wamepishana hawa, ni miaka wamepishana, kuna wengine wamepishana mwaka mmoja, miaka miwili, au sio? Yaani mtu ambaye hawezi kurupuka kuanzisha, yani kushusha wasanii. Sasa Harmonize kipindi anaanzisha Konde Gang, usikute alikurupuka kwa ajili ya kubattle na lebo ya WCB, na ndio kitu ambacho kinawezekana kimemfelisha kwa ukubwa zaidi kwenye masuala mazima ya kuendesha hii lebo ya Konde Gang. So mimi nadhani ushauri wangu ni kitu kimoja kwa hii situation ambayo inaendelea kati ya Ibraah pamoja na Konde Gang, kitu hicho kimoja. Tuangalie mkataba wao unasemaje, walivyo saini wao unasemaje mkataba. Inawezekana mkataba pia uko na mbana msanii. Kama mkataba unakuruhusu kwamba ukitaka kuvunja mkataba lazima ulipe, na ndivyo ilivyo kwenye kampuni nyingi. Ukitaka kuvunja mkataba lazima uilipe kampuni yako ile ambayo ulikuwa unaifanyia kazi. So tuangalie mkataba wa Harmonize kwa Konde Gang na Ibraah unasemaje? Kama mkataba unamtaka Ibraah alipe hela, basi ni sahihi alipe hela. Labda tu cha kushauri ni kwamba hela ni ndefu, labda ampunguzie kidogo, amwekee hata kwenye milioni 100 hivi, kwa sababu ukizingatia na level ya Ibraah ambayo yuko nayo sasa hivi, kwa sababu ukisema umwekee bilioni moja, bilioni moja Ibraah anakuambia hajawahi kuingiza hata robo ya bilioni moja, na tunajua kwamba robo ya bilioni moja ni milioni 250, na hiyo milioni 250 sio rahisi kuipata, kwa sababu milioni 250 ni hela ndefu sana ukizingatia kwa msanii kama Ibraah ambaye kwa siku za hivi karibuni, especially kwa mwaka jana, ndo ameanza kubasti kweli kweli kwa ukubwa zaidi, na uwezekano ndo akawa mwaka ambao pia ameanza kuingiza hela nyingi zaidi kupitia hata ile lebo yake ya Konde Gang. So mimi ninachoshauri kwenye ile sakata ambayo inaendelea, wakae chini waangalie mkataba unasemaje. Shida ni mkataba. Kama mkataba unamtaka Ibraah alipe, alipe hela, japokuwa na muomba tu Konde, bombo kla ampunguzie bwana mdogo huyu Ibraah, na yeye pia ili mradi aweze kwenda kujitafutia sehemu nyingine. Japokuwa kuna muda namuelewa Harmonize kitu kimoja. Harmonize amewekeza kwenye lebo, hakuna kitu cha bure, si ndio? Mtu kawekeza, unajua kwamba msanii anavotua kwenye lebo kuna gharama nyingi sana za kumkuza yule msanii. Kuna chakula, kuna malazi, kuna usafiri, kuna nguo, kuna gharama za kushuti video.
Kuna gharama za kurekodi audio kwenye studio hizi na maproducers. Yani vina contain vitu vingi sana. Sometimes unaona unamuelewa Konde Gang, Konde Boy kwamba anahitaji bilioni 1. Hii hela ndefu. Tulishuhudia hata yeye pia Konde kipindi kile anatoka WCB, alivutua airport pale baada ya kutoka WCB akaenda kufanya tour yake Marekani ya miezi mitatu, akatoa airport na kulalamika kwamba hela aliyowekewa ndefu sana, haikufika bilioni 1, ilikuwa ni milioni 500, lakini alilalamika sana. So mimi nadhani ampunguzie kijana huyu hela iwe ishuke kidogo kwenye milioni 100 hivi cheze cheze, ama inawezekana bado Konde akawa anamtaka Ibrah endelee kubaki kwenye lebo ya Konde Gang kwa sababu amemwekea kiasi kirefu ambacho anajua hiki Ibraah kulipa ni ngumu, na ukizingatia kweli kulipa ni ngumu, na ukizingatia Ibraah na kipaji tunaelewa hilo. So tumwangalie kwa namna nyingine bwana Konde, mzee Konde, mzee Konde, yeah, muangalie kijana wako bwana huyu Ibraah, kipaji bado anacho, sisi tunakiamini mtaani kwamba Ibraah anaweza. So muangalie kwa jicho lingine hapa Ibraah, usimwambie kwamba hela ni ndefu sana kulipa hii B moja, itakuwa ni mtiti sana. Tukimalizia na hili hapa hili ambapo Ibraah anatua Konde Gang 20 na 20, ndio mwaka huo huo ambao Zuchu ametua WCB Wasafi 20 na 20 rasmi kabisa kama msanii. Lakini angalia leo hii Zuchu yuko wapi? Ibraah yuko wapi? Zuchu sasa hivi ni A-list wa hapa Bongo, ni msanii ambaye ukilitaja tu jina lake hakuna mtu ambaye asiyemjua kama mwanaburudani. Yani kwa mwanaburudani yote hakuna mtu ambaye asiyemjua Zuchu. Umahiri wake wa kuandika, umahiri wake wa kuimba. Tuchukue tu mfano juzi kati tulitokea situation ya kina madogo wawili, Dogo Pattern pamoja na Dogo Sergeant. Angalia ile nyimbo ya Afande Evoitiz. Baada ya Dogo Sergeant kuachia kile kipande chake, angalia sasa alivyokuja kuitiz tu pale. Then baada pale Dogo akawa amebasi amekuja juu Dogo Pattern, na chanzo ambacho kikapelekea mpaka hata Dogo Sergeant pia naye kuongelewa sana, yote ambayo ilisababisha nani? Ni Zuchu. Sasa hapo point yangu ni iko hivi. Kuna kitu kimoja, WCB inatoa somo kwa lebo zingine namna ya kumbrandi msanii na namna ya kumkuza msanii. Kuna namna hizi lebo zingine zina fail kwenye masuala mazima ya kumkuza msanii, na ndio maana hao wasanii hawawezi kuwakuza vizuri, na ndio maana hawawezi kuwaingizia kipato kikubwa sana kwenye lebo zao. Leo hii Zuchu anaingiza kipato kikubwa sana kwenye lebo ya WCB kutokana na alivyokuzwa. Gharama nyingi zimetumika pale kumkuza Zuchu kwenye lebo ya WCB, na ndio maana huwa anaingiza hela nyingi sana hata kwenye show ambazo anaenda kufanya. Anafanya show nyingi ambazo ni kubwa na zinamlipa hela, zinaingia zingine kwenye lebo, sio kwa wasanii wengine kwenye hizi lebo zingine. Bado hajajua namna gani unambrandi msanii, unamkuza msanii. Sasa angalia wameingia wote kwa pamoja mwaka mmoja, lakini ukiangalia mafanikio ya Zuchu ni makubwa zaidi kuliko mafanikio ya Ibraah. Mimi nadhani kuna namna lebo zingine zichukue time, zijifunze kwenye lebo ya WCB ni wapi ambapo wamewapiku, na mimi nawapa hiyo hapo kodi. Walipowapiku ni brandi. Mbali na hivyo kuwekeza kwa msanii, lazima uwekeze kwa msanii, mahela yamwagike, lakini zile hela zikimwagika baadaye ndo zinakuja zinakulipa. Ndio maana tunashuhudia leo hii WCB zinawalipa wasanii wao. Sasa hivi hata ukitaja jina la D-Voice tu hapa, watu wote shangwe kubwa, ukimwekea show tu watu anajaza viwanja kama kwa mwenyewe na uwezo kujaza viwanja vitano. Mwaka jana tu mwishoni mwishoni pale alienda Burundi pale na kina Dayo, walifanya moja kati ya show nzuri sana, kina Mr Blue wote walikuwa pale nchini Burundi. So wanajua namna ya kuwakuza wasanii wao WCB. Kwa hiyo lebo zingine zinatakiwa zichukue somo kwa WCB. Vipi unaweza kumbrandi msanii? Vipi unaweza kumkuza msanii? Matatizo kama haya ya Konde Gang na Ibraah yasije yakatokea kwa lebo zingine hizi, kwa sababu hii inatupa funzo pia. Kama Konde Gang ingekuwa inamzingatia Ibraah, inampa stahiki zake vizuri, yani kwamba kwenye masuala mazima ya kutoa nyimbo, labda kama anatoa nyimbo mara kwa mara ambazo zina basti, anabrandiwa vizuri. Leo hii Ibraah angekuwa amefika stage fulani, angekuwa anachuana na Zuchu, sio kwa asilimia, inawezekana ikawa sio kwa asilimia 100, lakini hata kwa asilimia 80 angekuwa anachuana na Zuchu. So inatakiwa tukae chini kama wanaburudani, kama wamiliki wa lebo, tuangalie WCB imetupikwa wapi, imewapikwa wapi, imetupikwa wapi, lazima tuangalie. Ama mnaweza mkachukua somo kwenye lebo zingine za nje ambazo tayari zishafanikiwa, zishapiga hatua, kina Marvins huko, kina Cash Money, tunatakiwa tuangalie wenzetu waliwezaje kuwapush wasanii wao kutoka stage moja kwenda stage nyingine. So mimi nadhani kupitia kwenye swala hili watu warudi darasani kwa WCB wajifunze kitu. Wanakwambia kila siku kwenye maisha unajifunza, so tusikatae kujifunza pia, na mtu akifanya vizuri lazima sisi tumsifie. WCB wamefanya vizuri, Lazima tuwasifie kwa kufanya kwao vizuri huko. Hakuna namna, hakuna mtu ambaye asiyejua. Leo hii ukimtaja msanii wa WCB, hata ukisikia kwamba msanii fulani kutokea WCB anatua leo ana show, watu wanajaa kwa wingi, wanataka kumuona kutokana na alivyosetiwa kwenye lebo yake ile. So tuchukue time pia tujifunze, ili mradi tuweze kupush mziki wetu kutokea sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ukizingatia vipaji tunavyo, vipaji ni vingi sana balazi. So hii ni Cawabe Media, tembelea YouTube, Instagram, Facebook, Thread, X, kote tunapatikana @CawabeMedia.